Kabitak anan mabitak? Kabitak anan mabitak? Amae mama agenge any. Mama moja.
Mimi najua wewe unatoka huko Machakos nyumbani, lakini umefanya bidii mpaka ukakuwa kiongozi ya kutambulika, sio Kenya yote, sio Kenya peke yake, kwa Afrika.
Mheshimiwa Sonko, asante sana kwa kushika kijana moja, mnafanya naye kazi. Sisi kama watu ya Kapsoit tunasema asante sana. From the bottom of our hearts tunasema asante, kwa sababu nafasi ingeenda kwingine, lakini ulipatia yeye. Mheshimiwa Sonko kutoka Nairobi County na ni mtoto wetu. Haya, moja, mbili, tatu, karibu. Karibu Mheshimiwa Sonko.
Asante sana Mheshimiwa Tarimba. God is good and all the time. Asanteni sana wakubwa wote wa polisi wale wako hapa, waheshimiwa Bwana Sub County Commander, watu hapa Kapsoit, hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu semeni kwa hiyo, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana. Mimi sio mgeni hapa Kericho, sipendi kujisifu, sitaki kurejelea yale wenzangu wameyaongelea, lakini shughuli ya leo tuko hapa kumsindikisha ndugu yetu William Cheruiyot Koros ambaye alikuwa rafiki yangu wa karibu. Licha yeye kuwa OCPD kule Matuga Sub County Kwale, mimi alikuwa rafiki yangu wa karibu na alikuwa rafiki wa ukweli, na mimi pia nakuwa rafiki wa ukweli kwa marafiki zangu wote. Kwa familia tunawaombea Mwenyezi Mungu awapatie nguvu kwa huu wakati mgumu ambao mnapitia. Sote sisi tumepitia majonzi kama hayo, kwa sababu mimi nilipoteza wazazi wangu wote wawili, baba na mama, tukapitia hiyo wakati mgumu, na kila familia hapa itapitia huo wakati mgumu. Mimi huongea kila saa kwa matanga, lakini watu wanaona kama mimi labda nafanya matani ama nakosa heshima, lakini sikosi heshima kwa sababu imeandikwa kwa maandiko, kwa Biblia, kwa Korani. Kila mtu yule ako hapa, siku yake ikikufa atakufa. Huyu mzee yeye ameenda kutuandalia mahali ile sisi tutaenda. Ni siku yao tu ambayo haijafika, lakini God forbid atuombeani kufa, lakini mjue nyote nyinyi mtakufa. Kwa hivyo sisi sote nyinyi ni maiti in waiting, maiti watarajiwa. Kwa hivyo mzee Cheruiyot ameenda kututangulia, na kati ya urafiki yetu, kabla tujue atatuacha, aliniambia ako na kijana anaitwa Brian. Brian kuja. So marehemu alinikabidhi huyu Brian kama bado yuko hai. Brian amesoma, ako na degree ya actuarial science. Nikamwambia nipatie CV, nitajaribu kwa marafiki, lakini wacha hii mzigo nikuondolee. Mimi nitakuandikia Brian kazi anisaidie kwa kampuni zangu kwa mshahara kidogo ya 40,000 per month. So marehemu akiwa hai aliniachia huyu mtoto. Kwa hivyo mimi nasema shetani ameshindwa, kwa sababu mimi nitaendelea kukaa na Brian vile marehemu aliniachia. Lakini Brian amepita zaidi, ni kijana brilliant, clever. Nitajaribu, bado niko na nguvu kidogo za siasa hapa na pale. I still have very strong political muscles. Tutaangalia mahali anaweza andikwa kazi, mahali akuwe na job security, pensionable job, tutamtafutia kazi kubwa kwa serikali. But kwa sasa nitaendelea kukaa na yeye.
Na in fact vile mzee ametuacha, mimi nitakuongezea mshahara sana na kulipa 60,000 per month. Ndio ukae. Kwa hivyo wakubwa wa polisi mahali mko na polisi wengine, we are supporting you. Tunaweka kwa maombi. Hiyo kazi mnafanya ni kazi ngumu sana. Leo unaweza kuwa promotion Nairobi, upeleke watoto shule miaka 3 4, wamezoea shule, ndio unasikia kesho transfer zimekuja, unapelekwa Mandera, watoto wanatoka shule tena, unaenda mahali ingine. Kwa hivyo tunaombea Mungu sana. Mara mnaenda Haiti kuchunga usalama, mara unasikia mmepigana na magaidi, mmoja ametuacha. So kazi yenu pia ni ngumu. Kwa hivyo wananchi, tunapoombeana tuombee hata hawa polisi, kwa sababu bila hawa polisi hatuwezi kuwa na law and order, hatuwezi kuwa na amani Kenya. Kwa hivyo tuwaweke kwa maombi sana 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 popote wanapopelekwa na wakiwa mamlakani kufanya kazi. Kwa sababu mimi sitaongelea siasa, lakini tumuombeeni Mheshimiwa Kasongo. Kazi ya rais si kazi rahisi. Tumwombee Mheshimiwa Rais apate advisors wa ukweli, kwa sababu sitaki kumkosea heshima, ni rafiki yangu na ni rais wa taifa la Kenya. Advisors wengi wale walikuwa wamezunguka rais wetu, wengi hawakuwa na experience, wengi walikuwa ni matapeli, wale walikuwa kwa ile serikali nyingine. Rais ni mtu muungwana mzuri sana, akipata advisors wazuri. Kwa hiyo tumuombee Mungu. Rais ana maadui wengi sana, watu wengi wanamwonea wivu. Tumwombee arudi kwa senses zake mahali ametoka. Nyinyi kama mahasla na mimi na wengine wengi ndio tulimwingisha Mheshimiwa Rais kwa uongozi kama rais wa Kenya. Tumuombee Mungu amrejeshee ile roho yake ya kwanza ya kupenda mahasla na wananchi. Anapoita kina Raila kwa serikali, broad-based government, asiwache mahasla mahali ametoka, apate maadvisors wa sawa, viongozi wa sawa ambao si matapeli, watu ambao hawendi pale kuangalia matumbo yao. Wakimsaidia kuchapa kazi, atambue vijana, atambue Gen Z, atambue Wakenya, basi Kenya itarudi mahali ilitoka. Wakati rais, tusifanye siasa na maisha ya Wakenya. And I want to repeat myself, mapenzi ya wananchi yakirudi kwa rais, basi hata hiyo miaka ingine 5 itakuwa nywee. Na tukiendelea kudhulumu wananchi, hakuna mahali tunaenda kama taifa. Kama atakuwa nakosea mtu, basi anisamehe, lakini mimi nimependa kuongea ukweli. Kama ukweli utaniletea shida, basi Mungu nisamehe. Basi tumwombee rais sana sana sana, usiku na mchana. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki nyote.